Mwanamuziki ambaye hajui kukaa kabisa na kitu moyoni bana, huyu kitu kikimgusa tu uwaga anakitoa moja kwa moja, na mwenyewe kasema kabisa siwezaji kabisa kukaa na kitu ambacho naona kinanikwaza. Huyu bana ni King of Singeli Dulla Makabila, ni miongoni mwa wasanii ambao uwaga hawakai kabisa na kinyongo katika mtima wao, uwaga wanakitoa moja kwa moja. Ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba Billnass kwanza ameanza kumtagi Billnass akasema, nachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu wa hapa na pale, huku nikiwa na heshimu nafasi yako nikiamini hata wewe pia unaheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujiona wewe mkubwa kuliko mimi. Bro, wewe mkubwa kwenye upande wa mziki wako, ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Na hata nilipotaka kufanya na wewe wimbo wa mabosi, sio kama ulikuwa unanisaidia, nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe yako, na yani tubadilishane mashabiki, ila mwisho wa siku umejiona mjanja kwa kufanya na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua kama ule wimbo ni wa kwangu na ile ni idea yangu, ila kaa ukijua nyimbo zina muda, huo wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Alafu mimi ni master wa idea Tanzania nzima inajua. Whozu, we ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako uliotaka nikae kimya kisa nitaonekana natafuta kiki, ila kuna vitu vinauma bro. Mimi mtafutaji kama yeye, siwezi kukubali mtu anichukulie kama underground huu. Okay, akatukana bana hapa, siwezi kuvumilia, nampigia simu zangu hapokei, na idea yangu kaimba na mtu mwingine. Nisikilize Billnass, mi najua katika hili huenda haki yangu nisiipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kumwomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bange wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokufanyia ujue nimedhamiria. Umeona bana, hayo ni maneno mazito kupita kiasi ambayo ameandika Dulla Makabila, na anacholalamika Dulla Makabila ni kuibiwa wimbo na Billnass na idea ya video, na tukumbuke kwamba wimbo huo kama ni kweli anaozungumzia Dulla Makabila ni tayari umeshatoka na Billnass ameimba na Juma Jux na wimbo ni mkali sana ambao unapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii ya Billnass. Ameshaweka wimbo huo hapo, na Dulla Makabila amesema idea hiyo ni yake, lakini ndio hivyo bana, kama ameshachukuliwa idea tayari na mwenzake ameshafanya, tutegemee nini? Tutegemee lolote linaweza likatokea, kwa sababu amesema havuti bangi, hanywi pombe, kwa lolote atakalolifanya ni amedhamilia, lakini ni maneno ambayo sio mazuri sana kuyaandika, kwa sababu lolote litakalomkuta Billnass ina maana kwamba amefanyiwa na Dulla Makabila, na dunia sasa hivi imechafuka. Kwa hiyo anaweza akafanyiwa na watu wengine, halafu watu wakasema ni Dulla Makabila ndo ameweza kufanya kitu kama hicho hapo, sio kizuri kiukweli. Lakini ana Billnass naye kama amechukua idea ya mwenzie, naye vile vile amekosea, kwa sababu kama mtu amekuletea idea mfanye, alafu wewe unachukua unaenda kufanya na mtu mwingine, haikuwa sawa. Okay, hii ni Masi Media. Fanya kama una subscribe hapo, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa. Okay, thank you.